Da, naona cha usiku una drive kwa raha zako, yaani hadi nakuonea wivu.
Mbona hii ni kawaida sana Alex, yaani ukiwa na pesa hizi gari utaziona za kawaida. Hapa nasubiria VAT yangu iingie kesho bandarini.
He, yaani umeagiza na gari lingine, sasa hizi ni sifa cha usiku.
Sio sifa Alex, haya ni mambo madogo tu. Sasa kama pesa inaruhusu, kwa nini nisinunue gari lingine? Kwanza nina mpango wa kuwa na gari 7 ili kila siku iwe na gari yake ya kutoka nayo.
Mbona unanitisha cha usiku?
Nakutisha na nini?
Umepata wapi hela za ghafla hivyo au mwenzetu umejiunga Freemason?
Hakuna cha Freemason wala nini. Hata wewe ukitaka unaweza kuwa tajiri kama mimi. Sema hujaamua tu.
Lakini cha usiku, nawezaje kuwa tajiri kama wewe kwa haya maisha magumu nilionayo?
Wewe ndo umechagua kuishi hayo maisha magumu. Yaani unatembea na aseti mwilini wakati una uwezo wa kupunguza baadhi ya vitu ambavyo havina kazi na ukapiga maokoto ya kukupa utajiri.
Asset kama zipi cha usiku? Sijakupata hapo. Hebu nieleze vizuri ni vitu gani hivyo vya kupunguza mwilini?
Wewe si una figo mbili?
Ndiyo ninazo.
Kwa nini usiuze moja ili uishi maisha kama yangu?
Kwani figo moja inauzwa bei gani?
Bei huwa inategemea na mteja, ila ukipata mteja mzuri unaweza kupata hata milioni 250. Yaani hapo mwilini mwako umebeba ICT 24, alafu unalia maisha magumu.
Wow, milioni 250 kwa figo moja? Itabidi niuze figo zangu zote mbili halafu niende kuishi Marekani.
Sasa unatakiwa uache tamaa, kwa sababu ukiuza figo zako zote kwa tamaa utaumia.
Kwa hiyo unanishaurije?
Inabidi uuze figo moja ili nyingine ibaki inapiga kazi. Halafu acha kunipotezea muda, kuna sehemu nawahi, tutaonana baadaye.
Poa cha usiku, ila asante kwa kunipa huu mchongo.
Poa.
Da, huyu boya anaringa sana siku hizi. Sasa hapa itabidi niweke matangazo kila mahali ili kama kuna mtu anataka figo nimuuzie. Halo.
Halo, wewe ndo Alex muuza figo?
Ee, ndo mimi. Una shida gani?
Nahitaji kununua figo ili madaktari waweze kumpandikiza mgonjwa wangu.
Una shingapi?
Mimi nina milioni 150, kwani wewe unauzaje?
Mimi nauza kwa milioni 250, ila kwa kuwa una shida ya haraka nitakuuzia kwa milioni 160.
Tafadhali bosi, naomba unisaidie. Mimi nina hiyo milioni 150 tu.
Basi sawa, huyo mgonjwa yupo hospitali gani nije?
Yupo hapa Swahili Medical Center.
Poa, nakuja hapo sasa hivi.
Sawa kakaangu, naomba ujitahidi kuwahi.
Yes, huu ndo muda wa kupiga maokoto. Yaani ukisikia kulala maskini kuamka tajiri, ndo hii sasa. Yaani hapa kilichobaki ni wao tu kuingiza hiyo hela kwenye akaunti yangu na mimi niwe tajiri mpya hapa mjini.
Samahani kaka, tunaweza kuongea kidogo?
We naye nini? Kwanza umeshaweka hiyo hela kwenye akaunti yangu?
Alex, tumepata msiba.
Msiba wa nani?
Dada yangu ambaye tumemwekea figo yako amefariki.
Sasa mimi nahusikaje na kifo cha dada yako? We nipe hela yangu bwana.
Mimi siwezi kukupa hiyo hela wakati dada yangu hajapona.
Yaani usinizingue kabisa we mama, naomba unipe hela yangu.
Nimeshakwambia siwezi kukupa hiyo hela. Kama unataka nenda mochwari ukachukue figo yako.